Okay, ni siku nyingine tena katika mbanga za hapa na pale. Ni mimi yule yule DJ Twizzler ninayekuletea simulizi tofauti tofauti za hapa na pale ambazo huwa nazifanyia recap kwa lugha ya Kiswahili.
Ambazo
Twende kazi. Leo nimekuja na hili dubwana hapa. We noma sana hivi. Hii kibongobongo ikoje? Hivi kwa Kiafrika au kitamaduni za Kitanzania? Je, unaweza kumtekenya mama yako kama vile mpenzi wako? Hii ni balaa. Sasa ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii simulizi, alafu utaniambia kwenye comment hapo chini kwamba umejifunza nini kutokana na simulizi hii. Movie inaanza. Anaonekana mama asubuhi akienda chumbani kwa kijana wake na kumwamsha ili aende kazini, lakini cha ajabu dogo akambenjua mamake kama vile demu wake na kuanza kumtekenya tekenya. Bwana. Na hii tabia kwa walikuwa naona ni sawa tu, hata kama ni mapenzi au ni upendo kati ya mama na mwana, lakini hii naona kama imevuka mipaka vile. Ngoja nikupe story ya huyu mama. Huyu mama ni mama ambaye alifiwa na mumewe kitambo sana, kwa hiyo hapa nyumbani anaishi yeye na kijana wake tu basi. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kijana kwenda kumtambulisha mama yake kwa mchumba wake ambaye anataka kumuoa, na kwa sababu mama yake bado alikuwa ni kijana, basi watu ambao hawakuwafahamu wakajua labda hawa watu ni wapenzi. Sasa kabla mwamba hajamtambulisha mama yake kwa mchumba wake, mwamba akaamua apige picha na mama yake alafu aitume kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana, baada ya kufanya ile tukio, yule binti ambaye ni mchumba wake akaona ile picha ambayo mshikaji ameposti akiwa na mwanamke mwingine. Binti wivu kamjaa, akahisi kama mshikaji kama vile na mademu wengi, kumbe yule alikuwa ni mama yake, hakujua bwana. Na pale pale akaweka ahadi akiwa na rafiki zake kwamba huyu mwanamke lazima amkomeshe, kwa nini amchukulie bwana wake? Basi mama na mwana wakiwa hatambui lolote, marafiki wa yule mchumba wake si ndio akamwona mshikaji yuko na demu wakiwa katika pozi fulani, hawakujua kwamba yule ni mama yake. Basi pale pale bila kupoteza muda wakawapiga picha, alafu zile picha wakamtumia yule rafiki yao. Da, basi yule binti akazidi kupagawa baada ya kuziona zile picha alizotumiwa na marafiki zake, na pia akatumiwa namba ya chumba ambacho mshikaji amempeleka yule mwanamke.
Ala nake
Basi yule mwamba baada ya kufikisha mama yake kwenye kile chumba cha mapumziko akaondoka zake. Kumbe bwana yule mpenzi wake alikuwa kwenye kona anamchungulia mshikaji jinsi anavyoondoka pale, akajua kumbe unanichiti hivi hivi, mimi naona ngoje sasa. Baada ya mwamba kuondoka tu bwana, wajuba si ndo akamwingilia yule mama. Mama mkwe kabla hajaongea chochote, ghafla akachezea kofi lenye uzito wa tani moja.
ghafla fi
Du, noma sana. Sasa wewe malaya unapenda kuchukua ume za watu, tutakukomesha leo.
leo
Jamani, nimefanya nini? Mbona mnanifanyia hivi?
una
Thubutuje kutembea na mume wangu? Mama mkwe alichezea makofi mpaka akakosa nafasi ya kujitetea, akamuuliza, hivi unanijua mimi ni nani? Acha kunipiga, unaniumiza wewe sisi yayo. Mbona mimi nakujua wewe malaya, umenijuaje mimi? Ndio nakujua, hutaki kuniamini au? Mimi sitakujua kwamba wewe ni nani wala umetokea wapi. Yaani natamani nitafune hii shingo yako ni meze yani. Ninachojua kwa wewe ni kahaba, malaya, mgombanisho ndoa za watu, na nitakuua wewe. Mpuzi. Kwanza imekuwaje ukalijua jina langu?
Kwanza
Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba ulikuwa unatambua kwamba yule mimi ni mpenzi wangu, ukafanya kusudi. Sasa ngoja nikuambie kitu, kuku atabaki kuwa kuku tu, na kato haiwezekani na haiwezi kutokea kwamba kuku huyu akaweza kupeperuka kama vile mwewe juu angani. Sasa katu huwezi kupata nafasi hata mara moja ya kuweza kuniibia nafasi ya mimi kuolewa kwenye familia ya kitajiri. Mama alifanya kila namna yote ili aweze kumuelewesha binti kwamba aelewe kwamba mimi ni mkwewe, lakini binti alikuwa ni mkaidi na hakutaka kumuelewa huyu mama. Sasa mama akatoa simu kumuonyesha picha akiwa na mshikaji, ikiwa ni kama ishara kwamba atambue kwamba sio mpenzi wake bali ni mtoto wake.
kwamba
Lakini binti bwana we he, yani kama ndo kachokoza moto. Sasa si ndo akaanza kumvua nguo ili wamchukue picha akiwa uchi, wamdhalilishe mitandaoni. Da, hii noma sana bwana, udemu anachokitafuta atakipata. Ujue bwana, katika maisha lazima uulize kitu kwanza kabla hujafanya tukio, kwa sababu huenda ukafanya kitu ambacho kitakugharimu maisha yako yote. Sasa muda ule wakati anafanya ile tukio, ghafla mwamba akapiga simu. Baada ya bidada kupokea simu, mwamba akaongea, vipi mpenzi wangu, umeshamaliza kufanya makeup? Ndio la Azizi, nakusubiria wewe tu hapa. Mimi bado nipo kazini na kuna kazi namalizia, lakini nitakuja baadaye, ila mama yangu tayari nilishamtanguliza pale hotelini ambapo tulipanga kuonana. Kwa hiyo nakuomba umpokee vizuri, mimi nitakuja baadaye kidogo. Alafu mbona ninasikia kama kelele, kuna nini hapo? Hakuna kitu mpenzi wangu, nikakuku fulani tu kananisumbua, ila nimeshakadhibiti, kwa hiyo wala usijali. Unatembea na kuku tena? Okay, anyway, fanya haraka ukakutana na mama yangu kwenye ile hoteli niliyokuambia. Yaani mchizi angetambua kwamba huyo kuku anaongelewa hapo ni mama yake mzazi. Da, sijui ingekuwaje yani. Basi baada ya kukata simu bwana, binti akaendelea kumvimbia mama mkwe na kumwambia kwamba si kuambia wewe malaya, mama mkwe wangu anakuja, yuko njiani. Najua mama mkwe ndio CEO wa kampuni ya mume wangu. Hakika naamini ndoto yangu inaenda kutimia, kwa sababu ndoto yangu ni kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Baada ya majigambo mengi, binti akaamuru kwamba oya, mbebeni yote tuondoke naye. Bwana, hii noma sana. Unadhani yule mwamba akiona hii situation unafikiri atamfanya kitu gani huyu binti?
Unani
Na kama ulivyoona ndugu mtazamaji, kiasi gani huyu mwamba anavyompenda sana mama yake. Da, bwana, mbona litakufa jitu hapa? Da, hii ni noma sana, mimi nawe hatuelewi. Basi bwana, binti alikuwa anajiamini sana na kumchukua yule mama na kuondoka naye kumpeleka kule ambapo anapojua kwamba huko atakutana na mama mkwe. Kumbe mama mkwe mwenyewe ndio huyu bwana. Da, haya maisha bwana sio poa kabisa. Ujue katika maisha bwana kuna vitu vingine inabidi kwanza ufikirie mara mbili mbili, kwa sababu hichi kitendo ulichokifanya je, kitaleta madhara gani baadaye? Basi bwana ule mama mkwe akafikishwa kwenye kamati ya roho mbaya. Yaani hawa watu wote hapa da sio poa aisee. Baada ya mama Chezea makofi kwa huyu mwamba. Mara ghafla ule mkoba ukafunguka, ikatoka kama kitabu fulani hivi cha kipekee. Ikabidi wakisome kile kitabu kina nini?
Ni nini hiki?
We dada, huyu mama umemtoa wapi? Kwa sababu hichi kitabu ni kitabu special ambacho wanamiliki watu ambao ni wakubwa. Hata bosi wangu ana kitabu kama hiki. Baada hapo binti akampokonya kitabu kaka yake, alafu akaongea, wewe mwanamke, hichi kitabu umekitoa wapi? Umekiiba? Jamani, hicho ni changu, sijakiiba. Kumbe sio kuchukua ume za watu tu, mpaka wizi unaujua. Mwanzo nilishawahi kusikia mpenzi wangu akiniambia kwamba amefanya mpango kununua nyumba ya ghorofa 3 pale Oysterbay na nyingine Masaki, lakini sikuwahi kufikiria kwamba ananunua hivi vitu kwa ajili yako. Mpambe mmoja akadakia. Kwa jinsi niliposoma huu mkataba nimeona kwamba huyu mwanamke bado hajatia saini, kwa hiyo ni ngumu yeye kupata vile vitu mpaka yeye atie saini. Ala, kumbe sasa ngoja nimuonyeshe huyu kahaba. Binti akachukua ule mkataba na kuchana chana bwana. Ah, noma sana. Jamani, msichana, hiyo karatasi ni hazina yangu. Yaani mama haamini hichi kinachotokea. Ah, hichi kitendo kilimuuma sana. Nimegundua kwamba wewe mwanamke ni mchawi. Hebu leta ile begi, sijikali na ilizi humu ndani humu. Baada ya kulifungua ile begi, ghafla ikadondoka pochi fulani ngumu. Binti akachukua ile pochi na kuifungua. Mungu wangu, hii cheni ya gharama umeitoa wapi? Wote walishangaa kuiona ile cheni, kwani ni cheni moja ya gharama sana. Jamani, hebu angalieni hivi, hii ni feki au ni original? Shoga yangu, hiyo ni OG kabisa hiyo. Inauzwa bei ya gharama sana. Basi baada ya pale wakawa wanajadiliana kwamba hii cheni inapatikana wapi. Mmoja hapo akasema kwamba hii cheni inapatikana katika duka fulani la Mr. Chen. Huyo Mr. Chen ni mtu tajiri sana hapa mjini. Na duka lake duka ambalo linauza vitu vya thamani sana kama mikufu ya dhahabu, na kama wewe ni mtu mdogo au mtu wa hali ya chini huwezi kununua kitu kwenye hilo duka. Da, binti alimind sana kusikia. Ina maana huyu mwanamke alikuwa na mchuna bwana wangu kiasi hiki. Yaani wewe mwanamke ni mchawi na usifikiri kwamba hii cheni yako nitaichukua. Sasa ngoja nikuonyeshe ninavyoifanya. Na hii ni trailer, picha lenyewe linakuja, ngoja nikuonyeshe. Vile anataka kuitupa chini ile cheni. Yule mwanamke akamwambia kwamba hicho unachojaribu kukifanya na kuhakikishia katika maisha yako yote lazima utakuja kukilipia na utakuja kujutia maisha yako yote. Na hii ameongea kwa sababu ile cheni ilikuwa na thamani sana katika maisha yake na ilikuwa ina maana pia. Binti si akaipigiza chini bwana. Da, mama kana iangalia tu ile cheni yake. Alafu baada hapo akamrudia binti na kumwambia kwamba kwa kitendo cha kuitupa cheni yangu ni kosa kubwa sana umelifanya katika maisha yako. Kabla mama hajamaliza, binti pale pale akamwasha kofi. Wewe ni mjinga nini? Hivi wewe unaweza kunitishia mimi? Haya, nimeshaipigiza chini na nishafanya ninachokifanya, utanifanya nini mbwa wewe? Wewe si mpuzi tu. Na nikwambie tu shoga yangu, huu mziki uliotafuta huwezi kuzima ng'o, upo nyonyo. Na kama unauringia huo uchawi wako, basi mimi ndio gwiji chefu kubwa zima ovyo. Kama ulitaka kudanga si ukamdangie baba yako, kwani umekosa wanaume wengine? Basi kamati yote ya roho mbaya kana mwangalia ule binti na kumcheka, kwani walimuona ni kama kituko baada ya kumzalilisha sana. Jamani, kila mtu anaangalia na alikumbuke hili. Haya ni malipo kwa mtu ambaye alijaribu kunibia mpenzi wangu. Jamani, hiyo si picha amepiga akiwa na shemeji yetu. Da, mama kuona picha yake akaona sasa hapa hii sasa itakuwa balaa. Hii picha siwezi kukubali wakaichana au wakaifanya kitu chochote. Lakini haikusaidia kitu, tayari ilikuwa mikononi mwa jasusi mkuu. Sasa anaanza kusomea mashtaka upya. Sikuwahi kulifikiria hili. Haikutosha kumroga mpenzi wangu na kumchuna baadhi ya vitu vyake, lakini kumbe bado ulikuwa na mahusiano na wanaume wengine. Mama akaongea kwa uchungu, jamani tafadhali, hiyo ni picha ya kipekee sana niliyobakiwa nayo ambayo nilipiga mimi na marehemu mume wangu. Dada, usikubali, huyo mwanamke ni malaya tu, asikwambie chochote. Jamani, nataka picha yangu, msinifanyie hivyo tafadhali, nakuomba, niko radhi kufanya chochote na yote ulionifanyia leo nitakusamehe, lakini nachokuomba uniachie tu hiyo picha yangu, ni kitu cha thamani sana nilichobakiwa nacho. Piga magoti nione kama kweli unahitaji. Sawa, napiga magoti. Da, Bimdashi kabidi ajishushe na apige magoti bwana. Hii ni noma sana. Oh, safi sana. Sasa nafikiria ni adhabu gani nikupatie wewe mwanamke. Da, bwana, bidada ikabidi apige magoti bwana. Hii ni noma sana. Ah, mwanamke kama huyu ndio naoa. Hey, hii ni noma sana. Sijui msela akijua itakuwa. Mama alifanya kama alivyokuwa anataka binti, lakini binti akawa bado ni mkaidi. Yaani akawa kama vile anamfanyia huyu mwanamama masihara. Da, sio kwa madharau haya. Lakini pamoja na yale yote aliyomfanyia huyu mwanamke, lakini hakuweza kumkabidhi ile picha. Kama unavyoona alivyofanya, alichanachana na kuitupa juu. Alafu baada ya pale akawa anaongea maneno fulani ya kumdhihaki huku akimsogelea. Mama aliumia sana kwa kile kitendo alichofanyiwa, kwani ni ukatili wa hali ya juu aliyoupitia. Yaani wewe mtoto mdogo ndio kunifanyia mimi hivi? Anaongea maneno haya huku akimvamia yule mwanamke na kuanza kumkaba. Muda ule wakati ugomvi unaendelea, akatokea mpambe mmoja na kumpiga yule mwanamke chupa ya kichwani. Dai bwana, hii ilikuwa mbaya sana. Pale pale mwanamama akadondoka chini aisee. Watu wote wakashangaa, vipi, imekuwaje huu sasa ushakuwa msala? Watu ikabidi wakae pembeni wamsikilizie. Binti hakuamini kama amepona bwana, maana sio kwa mkabo ule, alikuwa tayari ashamuona Israeli. Da, bwana. Wewe ulikuwa unaona rahisi kuwakaba wenzio, sasa hapo umeguswa kidogo tu unaona balaa. Hii ndio maana halisi ya kwamba mkuki kwa nguruwe mtamu, ila kwa binadamu kipengele hapo. Sasa baada hapo ikabidi mwamba mmoja awatoe hofu, alafu amwangalie yule mwanamke anaendeleaje. Baada ya kumchunguza akagundua kwamba bado anapumua, akamwambia bwana, msijali, bado yuko hai, hajakufa huyu, amezimia tu. Da, ikawa ni afadhali kidogo. Mwanangu usiogope, vuta pumzi afu relax, kwani mama mkwe na mpenzi wako muda si mrefu atawasili maeneo haya. Niamini mimi mama yako. Kumbe huyu mama Kumbe ndio maana na yeye kichwa kibovu kama binti yake. Du, noma sana. Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka, hapa ndo naamini aisee. Basi mama akatoa kauli kwamba mtoeni huyu mumfiche sehemu kabla wageni wetu hawajafika. Yaani namuonea huruma huyu binti yani. Angejua balaa alilolianzisha hapo, yani lazima maji ataita mma. Na kwa jinsi jamaa anavyompenda mama yake, sijui akigundua issue itakuwaje. Basi baada ya hapo mama akawa anamsifia binti yake na kumtia moyo kwamba usiwaze mwanangu, mimi na wewe tuko pamoja. Sawa, asante mama, na pia ninajua mamangu mkwe lazima tu atakuja kunipatia zawadi moja nzuri sana. Jamani shoga yangu, mbona pambe? Usinisahau ndugu wangu, mimi ndo mama yako ujue. Sasa wakati muda ule Wajuba anampeleka ule mama sehemu fulani kwenda kumficha, mwamba si ndo anaingia hapo bwana, ye bwana, alafu anakuja kushuhudia mama yake huyu hapa yuko chini. We, noma sana. Hivi unadhani nini kitatokea? Bwana, ningependa leo tuishie hapa.